Kindiki leo si amekula moto. Ala!
Tuheshimiane, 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 tuheshimiane. Yeah.
Unasikia sasa for the longest time imekuanga ni Gachagua amekuanga na mwatakingi kila kutoka sasa kwanza, hata si kutoka kwanza vile alimpichiwa, kutoka hadi time alikuanga kwa ofisi, imekuanga tu kila time akipata chance ni kumchapa, kumchapa, kumchapa. Na Sadi kabobea sana ile time yenye sasa Gachagua alimpichiwa. Juu sasa Gachagua akipata chance amekuanga ta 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 ta. Hata Gachagua akiwa pale hivyo hosi before tu apone hivi akitoka, alianza kusema zile za huyu jamani, yes man, nini ni mtu ukiambia afanye hivi anafanya. Akatoka hapo hivyo akaenda mtaa. Jana sasa amemuita oh kibaraka, vitu kama hizo. So imekuanga tu ni Gachagua na attacking. Lakini sasa kumbe Kindiki pia ni mambo mbaya. Usikie sasa leo ameamua kumpiga ma reply. Lakini sasa Kindiki akimpiga ma reply amekaa ni kama amecheza neutral. Vile nimesikiza hiyo speech yake ni kama alikuwa anakaa kwa fence, like hayuko side ya Ruto, then pia hayuko side ya Gachagua, but pia ana welcome, as in amecheza neutral, as in hajasema side yake. Juu nasikia sasa alikuwa anaambia Gachagua ati yake kwa gava, kazi yake ilikuwa ni kupiga maraundi, kuzurura zurura nini, ako wapi akitusingi watu, vitu kama hizo. Lakini hapo hatuwezi ekelea Gachagua. Hiyo kiti ya DP ni kama yeye ukiingia tu hapo hivyo form ni kupiga maraundi. Juu hata Ruto bana kwanga anakaanga kwa ofisi, ako huku ako huku, chopa wapi huku hivi, vitu kaa hizo. Then sasa unasikia hii mambo ya yenye watu wanasemanga ati anakuanga muoga, ati Kithure Kindiki ni muoga. Usikii sasa ameambia Gachagua, mimi ile time yenye nilikuanga kwa nini, time yenye nilikuanga kwa CS wa interior, hiyo ndio time yenye niliendanga huko hivyo nikamalizanga shughuli za banditry zimekuanga zikisumbuanga Kenya sana. Na hata in fact leo sasa, leo hata kuna sherehe inaendelea huko hivyo ya kucelebrate shughuli ya kumaliza hizo, ya kucelebrate hizo, hiyo nini ya kumaliza hizo vita, na hata Ruto ako huko hivyo. Na ni ukweli nimecheki nikaona Ruto ako huko hivyo. Na hapo sasa nikaanza kujiuliza hii mambo ya fallout inaweza kuwa ni ukweli. Juu mbona Kindiki akose kwenda bash yenye ndiye alisaidia kupanga? Juu acheki huko hivyo hata hawa si huko wangefurahia kumcheki juu ndiye amewasaidia kukuwa na peace, lakini mbona akose kwenda? Lakini pia nikaona pengine Kindiki alikuwa anataka kwenda huko, akaambiwa we mzee, hebu enda huko hivyo site za Embu. Sasa leo Kindiki akiwa huko imekaa ni kama ametumwa, si hata imekaa ni clearly ametumwa. Juu vile amekuja huko ameambia nyi wase wa Embu. Sasa tunajua juzi wase wa Embu alikataa speech ya Ruto isomwe kwa mazishi fulani ilikuwa ina happen. Sasa ameambia nyi wase wa Ruto, mazee tutokeni tu kwa hizi siasa za kukuanga mnapigia wasee makelele wakikaa mkubonga juu si siasa fiti. Unaona hapo sasa ameweka foundation ya Ruto kukaa, na vile sasa Ruto anakuanga msee daring, unaweza pata kwanza amekuja na akaanza na huko hivyo Embu mahali penye watu wanapiga makelele. Na pia leo Kindiki akibonga ameamua kubonga imtoke juu amesema, unajua kuna hasa wanasema ati kuna hizi marumors za ati kuna mbugiko hapo hivyo mamaboi wa Ruto wenye ndio kidogo ati hao ndio wana act kama ma DP, so kazi yao ni kutumatuma Kindiki ati aende aseme hivi aseme hivi. Unaona kile speech fulani yenye alimaking time ya Chris ile tangano majua ameongelelea leo, amesema ati mimi sitaki kutumiwa kuambiwa kupanga kwenda kupanga politics za ati vile tutavuruga mtu fulani ama nini. Na pia kuna hii tactic moja yenye Ruto ndiye anakuanga mfiti kuitumia, inaitwa divide and rule. Amemchapia hii mambo ya kuweka Mount Kenya East ama kuweka Mount Kenya West. Juu sana unajua kulingana na Gachagua anasemanga Ruto ndiye anakuanga mfiti kwa hiyo shughuli juu haitangi ma MPs wote wa hii side wakiwa pamoja ama viongozi wote wa Mount Kenya wakiwa pamoja, anaitanga moja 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 ama wawili wawili ndio aende aweze kuwa separate vizuri. So Kindiki amemchapia hii mambo haiwezekani juu Mount Kenya ni mtaa moja.